Katika cha Kiembe Samaki kushuhudia mapambano ya Coco Sport Ndondo Cup yanaendelea kuchukua nafasi yake katika kiwanja hichi, na leo hii imepigwa mechi kati ya Taifa Tangini dhidi ya Catalunya, na nimepata bahati ya kuzungumza na captain kwa upande wa Taifa Tangini. Na captain, kwanza pole kwa kupoteza mchezo wa leo.
Tumeshapoa kwa kweli, tunashukuru alhamdulillah. Kwanza wale wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa salama, kucheza salama na kumaliza mchezo wetu salama vile vile. Pia kwa kweli mpira ulikuwa na nidhamu ya hali ya juu, isipokuwa matokeo ya mchezo kama ulivyoyaona.
Na
Mpira ungelikuwa ni mbaya basi ingelikuwa dakika 90 watu washajua matokeo, lakini ndio hivyo, mpira wenyewe umeuona mpaka hatua ya mapenalty imefika, tumetolewa.
Ugumu zaidi ulikuwa kwa sehemu gani?
Ugumu kabisa ilikuwa kwenye maeneo yetu ya kumalizia. Hatukupata bahati ambayo kama tulipata katika bahati ambazo tumecheza mechi zilizopita. Siwezi kuzungumzia makosa ya mchezaji mmoja kwa mmoja, isipokuwa hatukucheza vizuri kwa timu kwa ujumla.
Asante sana, nikushukuru.
Asante sana pia.
Mtazamaji, tulikuwa tukimshuhudia captain kwa upande wa timu hiyo ya Taifa Tangini, na tumsikilize captain kwa upande wa Catalunya. Captain, kwanza nikwambie hongera kwa ushindi wa leo.
Shukrani na asante sana.
Na tuzungumzie mchezo wa leo.
Kifupi mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu mchezo huu nakumbuka tangu nilipokuwa Tea Combine ilikuwa mchezo mgumu tukapewa hatua hii ya unifahamu. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu, kifupi riski haikuwa upande wao, ilikuwa upande wetu. Pia na kama kapteni nilifanya kazi yangu, timu yangu nimepeleka nafasi nyingine ambayo inastahili kuwepo.
Na neno moja kwa mashabiki.
Unajua mashabiki wengi wanakuja kuangalia mpira, lakini wengi wao wakiwa na mimi pia wanafarijika kuja kuniona uwanjani, ushafahamu. Kwa hiyo mimi nahisi kuwa waendelee kuja kwa sababu kuna vipaji wajionee mambo mbalimbali, sababu kuna watu hapa wapya wapya. Kwa hiyo kila mtu akiwa mpya akionekana anajua bana, kuna mtu fulani hivyo. Yani kifupi mashabiki waje kwa wingi, waje kwa burudani. Hii ndio burudani yetu ya Zanzibar.
Asante sana, nikushukuru.
Asante.
Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, kama nilivyokuambia awali, tumeshuhudia mchezo wa Taifa Tangini dhidi ya Catalunya katika kiwanja hichi, na hatimaye Catalunya wameondoka na ushindi katika kiwanja hichi kwa siku hii ya leo.